Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM mhandisi au injinia Hersi Said alishiriki katika hafla ya uzinduzi wa tawi la klabu ya Yanga makao makuu mkoani Dodoma tarehe 17 mwezi wa 6 2020. Wakati akizungumza katika hafla hiyo, Engineer Hersi alisema Yanga inahitaji kusajili angalau wanachama milioni 1 tu ambao watakuwa na uhakika wa kulipa ada ya kila mwaka ambayo ni shilingi 12,000 ambazo ni sawa na shilingi 1,000 kwa kila mwezi. Alisema kama wanachama milioni 1 watalipa ada ya wanachama, klabu itaweza kupata shilingi bilioni 12 kwa mwaka. Gharama za kuiendesha klabu hazizidi shilingi bilioni 4 kwa mwaka. Tutaweza kusajili wachezaji wenye hadhi ya kulipa mishahara tarehe 20 ya kila mwezi. Tutakuwa na uwezo wa kujenga uwanja wa mazoezi na kuboresha jengo la klabu na kuwa la kisasa. Maneno ya Engineer Hersi yote yapo sawa kabisa, lakini alipoongeza maneno haya binafsi alinivuruga kidogo ubongo aliposema tukiweza kuwa na shilingi bilioni 12 kwa mwaka, hatuhitaji mtu mmoja kwa ajili ya kuendesha klabu yetu. Hatutaki mtu mmoja akinuna basi wanayanga wote tunanuna, alisema Engineer Hersi. Binafsi nawaza tu kwa sauti kuwa bosi wetu huyu wa GSM Engineer Hersi alipitiwa katika suala la uwekezaji. Ni hivi majuzi tu baada ya GSM kubanwa kidogo na baadhi ya wajumbe wa Yanga, kwa nini GSM wanasajili na kutambulisha wachezaji wakati wao ni wadhamini wa klabu, ili hali uongozi na kamati ya usajili ipo? GSM wakanuna na kuipiga Yanga barua ya kujitoa. Au amesahau? Au alipitiwa? Au Engineer Hersi anadhani tumesahau? Suala la kununa kwa GSM kulivuruga matumbo ya wanayanga na kuamua kuwatosa wote waliohoji maslahi ya Yanga. Tukumbuke GSM hao hao ndio wanaosimamia mchakato wa mabadiliko ya muundo wa uendeshaji wa Yanga na wameingia mkataba wa consultation na La Liga wenye thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 2.6. Kwa maneno ya Engineer Hersi aliposema hatuhitaji mtu mmoja kwa ajili ya kuendesha klabu yetu, hatutaki mtu mmoja akinuna basi wanayanga wote tunanuna. Ina maana Yanga hawahitaji tena uwekezaji bali wawekeze kwa wanachama tu, ambapo mfumo huu ulishafeli miaka na miaka. Akili nyepesi tu ni kusema GSM wamekita mizizi na watawekeza Yanga katika zile asilimia 49 na ndio watashikilia mpini kama kule Msimbazi na Mo Dewji. Halafu ni vema wakati mwingine bora useme tutalipa mishahara kwa wakati na sio kusema tarehe 20. Kwani hatujui tarehe 20 ya mwezi huu hadi mwezi ujao ni siku 30? Hata kama mishahara italipwa tarehe 30 kila mwezi, hakuna tatizo, bora tuiwe ndani ya wakati. GSM na Mo Dewji akinuna, mashabiki na wanachama wa Simba na Yanga wote matumbo joto. Hersi asitudanganye bwana. Yanga wanaweza kuepuka na kupona tu kwa babaicho na mwekezaji kwa kuweka kipengele katika katiba yao kinachotaka wawekezaji zaidi ya watatu na sio mmoja kuhodhi asilimia 49 zote, vinginevyo tutarudi kule kule. Kwa haba wawekezaji wetu, picha kwanza ndio hilo linaanza, tutaona mengi.